Naam, katika matukio barani Afrika leo hii jicho letu linaanzia kule nchini Zimbabwe ambako mwanaume mmoja ageuzwa ng'ombe kisa mke wa mtu. Video ya tukio lisilo la kawaida inasambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mwanaume mmoja akiwa na miguu yenye kwato kama ng'ombe na mkia. Taarifa za awali ambazo hazijathibitishwa zinaeleza kuwa tukio hilo limetokea nchini Zimbabwe ambapo chanzo chake ni mwanaume huyo kudaiwa kutembea na mke wa mtu. Katika video hiyo mwanaume huyo pia anasikika akiwa analia mithili ya ng'ombe huku akidaiwa kuwa ametengenezwa na mwenye mke baada ya kugundua kuwa alikuwa anatembea na mkewe. Na tukielekea kule nchini Tanzania ambako Panya Road 23 wakamatwa tena. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wengine 23 wanaojihusisha na vitendo vya uporaji na unyang'anyi kwa kutumia mapanga na vitu vyenye ncha kali maarufu kama Panya Road maeneo ya Buza. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne amesema watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa na kwa kina ambacho operation ya kuwasaka watuhumiwa wengine ikiendelea. Na tukielekea katika matukio barani Afrika, bado tuko pale nchini Tanzania ambapo gari la mkurugenzi la naswa na mirungi. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, gari la mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha limekamatwa mkoani Kilimanjaro likiwa na shehena ya madawa ya kulevya. Jambo hilo limeibuliwa katika kikao cha baraza la madiwani na wa halmashauri hiyo. Ni gari la mkurugenzi la naswa na shehena ya madawa ya kulevya ikiwemo mirungi. Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mikoa TAMISEMI Innocent Bashungwa amesema wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano mwaka huu wanapaswa kuripoti shuleni kuanzia Juni tarehe 13 hadi tarehe 30. Kinyume na hapo, nafasi zao zitachukuliwa na wanafunzi kwenye awamu nyingine. Waziri Bashungwa amesema hayo leo wakati akitangaza matokeo ya uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano, vyuo vya ualimu na vyuo vya ufundi katika ukumbi wa Magogoni, ofisi ndogo ya TAMISEMI jijini Dar es Salaam. Nayo Marekani kusaidia bandari ya Bagamoyo. Mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus amesema ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Marekani imeleta manufaa makubwa, ikiwa ni pamoja na serikali ya Marekani kueleza kuwa ipo tayari kutoa msaada wa ushauri wa kitaalamu katika ujenzi wa bandari ya Bagamoyo endapo serikali itahitaji. Naye Waziri Aweso na wake zake watia maguu bungeni. Huyo ni waziri wa maji Juma Aweso ambaye pia ni mbunge wa Pangani, amesindikizwa na wake zake wawili akiwemo mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Zainab Abdallah na Kuafani Tarimo. Waziri Aweso leo anatarajiwa kuwasilisha bajeti yake katika wizara yake bungeni. Na tukielekea hapa hapa nchini Tanzania, katika Chama cha Maendeleo na Demokrasia, msamaha hutolewa kwa mwenye kuomba. Msamaha hutolewa kwa mwenye kuomba msamaha. Msamaha hutanguliwa na kukiri makosa na kuomba radhi badala ya kiburi cha dhambi, upotovu na upotevu. Wakati mwingine hukumu na adhabu ni msingi na wa haki, ukweli, nidhamu na maadili. Kukosea ni ubinadamu, kujikosoa ni utu. Huyo ni John Mnyika katika kutoa ile hatihati ya wale wabunge 18 wa Chadema wakina Ali Mamde na wenzake baada ya siku hiyo ya jana kuweza kuwafuta rasmi kabisa wanachama wa Chadema. Hivyo baraza kuu la Chadema usiku wa kuamkia jana Alhamisi Mei 12 limezitupilia mbali rufaa za Halima Mdee na wenzake 18 za kupinga kufukuzwa wanachama na kamati kuu ya chama. Baraza hilo limeunga mkono uamuzi wa kamati kuu ya chama wa kuwafukuza wanachama Halima Mdee na wenzake kwa kukubali kwenda kuapishwa na kuwa wabunge wa viti maalum bila kupata baraka za chama. Halima Mdee amesema kilichofanyika ni uhuni, hata Mbowe Freeman mwenyewe anajua. John Mrema baada ya uamuzi wa baraza kuu, katibu mkuu ataandika barua kumwarifu spika wa bunge kuwa swala lao limehitimishwa. Tutamwachia spika afanye uamuzi kama alivyosema, anasubiri rufaa zao. Hivyo katika hilo sakata, naye mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema amesema hatua inayofuata ni katibu mkuu John Mnyika kuandika barua ya kumtaarifu spika kuhusu uamuzi uliofanywa na baraza kuu kwa hatua zaidi ikiwemo ya kutangazwa kuvuliwa ubunge. Naye aliyekuwa mwanachama wa Chadema Halima Mdee amesema hakukuwa na uhuru kwa wajumbe wa baraza kuu la chama hicho katika upigaji wa kura na kwamba kilichofanyika ni uhuni. Amesema nakwepa kuzungumza maneno makali kwa sababu naheshimu viongozi wangu, lakini sikujua Chadema umeanza kufanyika uhuni kwa kiwango hicho. Mimi ni Chadema, naendelea kuwa Chadema, lakini kinachofanyika pale uhuni wa kiwango cha hatari. Nitaongea siku nyingine, lakini kilichofanyika pale hata Mbowe mwenyewe anajua ni uhuni. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa na mwenyekiti ambaye pia mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha kutengeneza mabati na mabomba Roofing Limited Dr. Sikatende Lana, wakati akitembelea na kujionea kazi za uzalishaji wa malighafi ya chuma, bati na bomba katika kiwanda hicho Kampala nchini Uganda tarehe 11 Mei 2022. Na tukielekea viwanjani katika michezo na burudani, tunaangalia kuangalia huyo striker wa Dar es Salaam Yanga African Fei Toto bye bye Yanga. Upo uwezekano mkubwa wa kiungo mchezaji wa Dar es Salaam Yanga African Feisal Salum Fei Toto kuuzwa nchini Ufaransa katika msimu ujao baada ya kupata ofa nzuri huko katika moja ya klabu. Kiungo huyo mara kadhaa amekuwa akihitajika na baadhi ya klabu za nje ya nchi. Kati ya hizo ni TP Mazembe ya Jamhuri ya Kongo ambayo iliwahi kuonyesha nia ya kumhitaji kabla ya uongozi kugomea ofa yao. Umoja wa marafiki wa klabu ya Fei Toto umeliambia Ngosha TV siku ya Jumatano kuwa klabu hiyo ya Ufaransa inayomhitaji kiungo huyo hiyo iliyocheza ligi daraja la pili nchini huko. Rafiki huyo alisema kuwa uongozi wa timu hiyo umepanga kumwachia kwenda Ufaransa kucheza soka baada ya miaka mitatu iliyopita makocha kumzuia kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Nao Simba Sports Club, meneja ameweza kuwajibu kuwa wanahabari na hawana meneja wa habari na mawasiliano wa kuhusu tetesi zinazosambaa kuwa star wao BM3 amesaini mkataba wa watani zao wa jadi. Naye msanii nguli kabisa mkali wa miondoko ya hip hop Chidi Benz amesema kuna wakati nahodha wa timu ya Taifa Stars Mbwana Ali Samatta na Thomas Ulimwengu waliwahi kumsaidia kipindi ambacho hali yake ya kiuchumi iliyumba.